Na ninyi pia muzipambe halmashauri zenu, mtangaze mema yaliyoko kule kwenu, mpate taarifa ndani ya wilaya yangu hii, ndani ya halmashauri hii nini kinafanyika. Je, kuna viwanja vimepimwa? Nimetembea juzi hapa nikaambia kuna viwanja hata wananiambia hamna watu. Viwanja mbona watu hawana taarifa? Endeleeni kutoa matangazo, nini kipo. Ukija Magu utakutana na nini? Ukija Kwimba utakutana na nini? Mwekezaji atakutana na nini? Tangazeni hata fursa za uwekezaji. Magu tuna maeneo ya kufanya biashara, haya, karibu uwekeze Magu. Hiyo ni habari njema, sio ndogo. Itazunguka, itakutana na mtu atajua njoo Magu kuna kiwanja, utaweka kiwanda tena bure. Au malipo karibu na bure, au weka, yani picha, watu wanataka taarifa ili wafanye maamuzi. Lakini ninyi ndio watu wa kuamsha hali na ubunifu kwenye maeneo yenu. Yaani maeneo yenu ukiamka asubuhi, jichallenge kwamba leo hii nataka dunia ijue mimi hapa Buchosa kuna nini. Usipofanya hivyo, wewe ambaye uko ndani ya serikali kule, atatokea mtu ataandika Buchosa, ubakaji unaendelea huku, kumbe ni habari haijulikani imetoka wapi, picha imetoka Kigoma lakini inatamkwa Buchosa, unaambia kumbe kitu hakipo. Habari mbaya huwa siku zote zinatafuta space, zinatafuta space, lakini habari njema zinaweka mwelekeo mzuri sana. Mheshimiwa Rais amefanya mapinduzi makubwa ndani ya muda mfupi. Hebu niambie, juzi tu tumepokea 1.25 bilioni vituo vya afya. Sasa hivi tuna miradi ya vyumba vya madarasa 15,000 nchi nzima. Januari wanafunzi wanatakiwa waingie madarasani. Hela zinakuja. Ni mageuzi. Habari hizo amezitangaza kwenye platform kubwa ya nchi, lakini tutakuwa na implementation katika level za councils. Lazima tu capture yale, tuyaonyeshe sisi katika ngazi zetu na maeneo ambayo wananchi watahusika, wajue rais wao yupo, amewakumbuka, ameleta vitu katika maeneo yao, na tufike pale tu celebrate uongozi wetu wa nchi, viongozi wetu wakuu wa serikali kwa yote ambayo wanayafanya juu ya nchi yetu na kwenye mkoa wetu.
Na labda kuhamasisha tu wataalamu wako ni kwamba katika ngazi ya mkoa tumetengeneza mfumo wa maktaba mtandao tayari tunawasilisha IGA, kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unapotengeneza mfumo ni lazima upeleke mamlaka ya serikali mtandao kwa mujibu wa sheria namba 10 ya mwaka 2009. Kwa hiyo ni lazima mfumo upelekwe kule, lakini pia katika hiyo hiyo sheria, katika issue hizi za miradi ya maendeleo ni lazima wazingatie miundombinu ya TEHAMA. Haya majengo ambayo tunajenga tunasahau miundombinu ya TEHAMA. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wale ambao sasa, kwa kuwa hizi kazi watakuwa mainjinia wetu, tumewaambia hapa maafisa TEHAMA pamoja na maafisa habari kuwakumbusha wakurugenzi kuzingatia miundombinu ya TEHAMA. Hata kama itakuwa ipo katika budget, basi weke provision kwamba hela zikipatikana iwe rahisi baada ya kwanza kutoboa zile kuta.